Tumerudi kipindi ni Minibuzz, tumetoka kuona mada ya kwanza ambayo inahusu masuala ya tumbo letu na tukajua kwamba kushiba sio kula. Unaweza kuwa umeshiba lakini hujala, na inaingiliana sana na mada ya pili ambayo tunaanza sasa hivi. Kanki, tunaongelea nini?
Sasa hivi mada ya pili ndani inasema, je, sisi kama Watanzania tuna utamaduni wa kula kwa utaratibu?
Very nice word. Kuna utamaduni kwa kula kwa utaratibu. Utaratibu wako wa kula ukoje? Kwa sababu bahati nzuri au mbaya, Tanzania ni nchi ambayo vyakula viko kwa wingi. Pamoja na kwamba watu wengine wanaamua tu kuto kusimamia ulaji wao na wanakula vibaya, lakini vyakula viko vingi. Ukipita hapo mtaani unakuta mahindi yanachomwa, utachukua kula. Binadamu inabidi ale kwa staili gani? Na je, unajipangia mida, utaratibu, viwango na idadi ya chakula unachokula?
Na yani mimi kila ninavyoamka ndo najua leo nitakula nini.
Au utakulaje?
Kiukweli. Ila sili tu yani kama nimekiona tu kitu kimekuja macho yangu mbele ya macho yangu ghafla ndo nikakila.
Tuache hiyo. Kwa hiyo unakula milo mingapi kwa siku?
Hapana. Mitatu.
Binadamu inapaswa ale milo mingapi kwa siku?
Kwa uelewa wangu mimi ninavyoelewa, nafikiri yani kwa mfano kama mimi labda mimi kama mimi nijielezee. Mimi nikiamka asubuhi kwanza nakunywa maji. Baada hapo labda kama chai. Nikishamaliza hapo kama uji labda naweza nikanywa.
Chai unakula na vitafunio?
Na labda mkate tu inatosha.
Okay, very good. Kwa hiyo asubuhi labda saa 12 maji, saa 2 chai labda na tafunio,
Au uji labda.
Saa 4 uji
saa 6 5 uji.
Mchana nani ugali.
Kwa hiyo hapo mpaka hapo ushakula mara 4 hapo. Ehe, na baada ya ugali saa 10 kuna chai ya jioni.
Kama tena uji naweza nikanywa.
au soda,
Hapana, mimi soda si mtumiaji.
Usiku.
Usiku sasa ndo kama wali au ndizi na matunda.
Kwa hiyo unapenda uji wewe?
Napenda.
Sawa.
na kabla hujaenda kulala tena.
Kakombe ka chai na mkate. Dada, wewe je, unadhani binadamu kuna umuhimu wa kuwa na utaratibu au Mungu ametuumba na mdomo, naposikia hamu natafuna?
Hapana, ukisikia kama una hamu ya kitu unanunua, then unarudi nyumbani unaenda kula nyumbani. Kawaida.
Kwa hiyo issue yako wewe unasema kula kufanywe nyumbani.
Ndio, sio kama barabarani unanunua kitu unaweka kwenye mfuko unaenda kula nyumbani.
Naomba niulize, kuna mtu humu ndani ambaye yeye ni milo mitatu tu na hali hata Big G atafuni, kwamba ni akishakunywa chai, akishakula lunch na akishakula dinner, hali katikati hapa anyoshe mkono huyu ambaye anafanya hagusi kingine, si soda si nini haingiki, yani nani ambaye anaishi? Kwa hiyo wanaokula wakati mwingine katikati wanyoshe mikono. Sasa kwa hiyo sasa kama tuna mada yetu tunasema, je, tuna utamaduni wa kula kwa utaratibu?
Yaani inaitwa kula kula ovyo.
Je, inamaanisha je wote hatuna utaratibu brother? Wote hatuna utaratibu wa kula kwa utaratibu basi?
Sasa si mpangilio tu ndugu yangu, na kutokea hali halisi ndio inavyokwenda. Wewe kama unajisikia kula unakula ndugu yangu, wala usiogope.
Sasa kuna faida ya kuweka utaratibu wa kula?
Eh?
Faida zake ni nini kama tunaona ukijisikia tule tu? Sababu wote
Inategemea, unajua kuna kazi zinazofanyika. Mtu mwingine unaweza kukuta anafanya kazi ngumu, kwa hiyo saa zote lazima unapofanya zile kazi chakula kinasagika kwa haraka.
wakati wa kucheka na Comedy Corner imefika. Kuna nini leo kwenye Comedy Corner?
Karibu mama.
Asante za leo baba.
Salama, shikamoo.
Marahaba, ndizi shilingi ngapi?
Ndizi 200.
Hizi wapi hizi ndizi hizi?
Hizi nafikiri ni Bukoba huku.
Oh. Ama parachichi.
Parachichi 500.
Asante baba.
Asante mama.
Nipi keki na juisi.
Samahani. I'm so sorry.
Asama na subiri. Na mimi samahani, uwaga sitoagi kumpa mtu.
Unajua ninachotaka kujaribu kukwambia, yani mimi sio mbea, ila nimejikuta nasukumwa kukufuatilia.
Ile mshaku nako. Unifuatilie wewe afisa usalama wa jamii.
Kama nakumbuka tulikutana pale internet cafe tunakunywa chai, lakini wewe mwenzangu nimeona kama umedhamiria, umepanic, yani umeagiza vitumbua, chapati, supu na maharage juu.
Yanakuhusu?
Haya ni usu.
We daktari.
Mimi sio daktari lakini nina ufahamu kidogo wa biology.
Anku hapa mjini.
Unatakiwa uwe unakula mara tatu kwa siku. Nyinyi ndio mnaochafua hali ya hewa ovyo ovyo nyinyi.
Angalia.
Kwa kuchanganya changanya mada utakuja kubutuka nakwambia.
Una njaa wewe, una njaa.
We chapati.
Unataka sikupi.
Sio kama nataka.
Nasemaje unajipendekeza?
Ndio tatizo lenu nyinyi.
Tatizo la nini wewe?
Ndio sasa najipendekeza bwege.
Wewe kibaka nini wewe?
Bwege nini?
Muangalie kwanza.
Usieleweshwe.
Tumeelimika kupitia kucheka, sasa mada inaendelea.
Yaani utaratibu wa mlo unabadilika pale mtu Unapokuwa labda kulingana na kazi unayofanya. Let's say kwamba mimi labda nimetoka asubuhi nyumbani nimekunywa chai, si ndio? Nimeenda labda kwenye shughuli zangu na shughuli zangu ambazo nafanya. Sasa kule ninapoenda sijui labda nitarudi saa ngapi. Pengine mchana utanikutia huko huko au nitarudi nyumbani jioni. Kwa hiyo mlo wangu ule wa mchana taratibu yaani kabisa utaratibu nitakuwa nishafanyaje, nishauvunja. Kwa hiyo itabidi mimi nitakachopata huko chochote kile ni kile. Kwa hiyo nitakuwa nimeshavunja utaratibu. Pengine kulingana na kazi tunazofanya.
Yes, na katika kupanga utaratibu pia tuangalie na muda wa kula.
Yeah.
Kwa mfano, watu wanakula saa nyingine saa 6 usiku. Hiyo sio utaratibu.
Chakula kinasagika saa ngapi?
Saa ngapi? Yaani unashangaa mtu mkutana naye ofisini anatoa hewa tu anapumua.
Ndo pale pale kwenye kazi.
Kumbe amekula usiku huko vitu vya ajabu.
Au kuna mtu saa 2 amekunywa chai, saa 4 amekunywa uji, saa 5 amekula embe, saa 6 amekula ugali, saa 8 hapana,
Huyo mtoto.
Wakubwa.
watu wazima.
Huyo mtoto.
Alafu wengine soda, anaona kama soda sio kitu. Soda ina sukari inaleta uzito. Kwa mtu kala biskuti na soda kidogo, fika mchana, jioni saa 10, chocolate, hiyo ni mbaya. Kwa hiyo tujaribu kuangalia na kuna watu wazungu wanaita healthy snacks. Kama una hamu kitu kinacho, kuna watu wanakuwa na labda karanga kidogo, vitu ambavyo au matunda.
Korosho.
Matunda hayana madhara, yanaongeza. Kwa hiyo kama unajisikia njaa, sio chips zege, saa 10 imefika, menya embe lako vizuri na ndizi, matunda yaongezi uzito. Matunda yaongezi uzito, kula.
Hata hiyo saa 6 za usiku unaweza amka ukala tunda.
Tunda ambalo linayeyuka haraka. Yeah, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Lengo letu sisi ni kufikia wewe Mtanzania, kukaa faragha, kuelimishana, kuongea sebuleni, alafu mwisho wa siku kufanya maamuzi ya kufanya maisha ya Mtanzania anayetazama kipindi hichi kuwa bora. Na ndio dhumuni ya kipindi hichi kwa miaka 4 na halitaisha. Tuko kwa ajili yako.
Mimi nadhani kama Watanzania tungejijengea utamaduni wa kula kwa utaratibu kuliko kula kula ovyo. Kama wewe ni mlaji mlaji ovyo kama mimi, jitahidi unakula matunda, kuna ndizi, kama saizi ni msimu wa maembe, machungwa, tule vitu vyenye afya.
Safi.
Kama dada alivyosema, healthy snack.
Very good. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo, lakini kabla ya kuondoka tukutane na Dada Lightness ambaye ni reporter wetu wa kimataifa ambaye yuko mikoani, atugusie mada ya kesho kwenye Bus Pop.
Hello Tanzania, hii ni Buzz Pop ya Minibuzz. Leo tupo mkoa wa Dar es Salaam. Kesho tunaongea mada inayosema kwamba je, upo tayari kulipia mtihani ili mtoto wako afaulu? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
So sasa kama mtoto wangu hana akili, amefeli, nitawezaje kumnunulia mtihani?
Unakuta labda ni madaktari au manesi hawana ile elimu ya kwa sababu unakuta mtu kanunuliwa mtihani, yani kapitishwa tu.
Inaonekana kwamba kuna mazingira fulani wanatengeneza ya asili kama rushwa fulani.
Mtihani huwezi kununuliwa, mtihani uko mwenyewe beta na mwanao jinsi unavyomlea katika masomo ya kuweza kuendelea na mtihani na masomo kama masomo.
Yaani bora hiyo hela ambayo namnunulia mtihani kamsomeshe tuisheni.
Tumerudi, tumeona mada ya kesho, usikose kuungana nasi kuona urefu wa mada hiyo kwenye kipindi kijacho cha Minibuzz. Pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube, to share, to tag, to add. Kama una maoni, una mazungumzo, unataka kuongea na sisi, unataka kupiga picha na sisi, unataka kujua tunaenda wapi kila mwisho mwezi, mkoa gani tunataka kutembelea, tuandikie da da da, tutakucheki.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa hiyo tumemaliza, tunasema
Minibuzz, toa hoja.